Na mbona umekaa na mimi hiyo time yote?
Kwani
Si ulikuwa unataka nifanye aje? Si wewe ndo baba mtoto.
sasa kwako ni baba wa mtoto anapenda. Sasa unayusu jamaa mani ama hujui kitu nataka.
Hebu leta hii simu. Leta.
Pole babe.
Leta hii simu.
Pole. Pole babe. Babe aki pole.
Pole inasaidia na nini hapa?
Eric ni nani?
Siendi, siendi, mimi sikuachi.
Eric ni nani?
Si ni baba mtoto.
Hata huyu mtoto si wangu.
Sio wao. Lakini nakupenda.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us this time, feel at home. This is where you learn different things, different days, how to survive in marriage, when to quit, how to read red flags, and if possible, how to stay permanently in marriage. Sitaongea mengi sana. We are quite blessed to have this couple and one new face that you have all been waiting for. It is a very sad story, a story of someone who was once in love and has been betrayed bitterly. I'm not in a position to tell their story because they are present, but I want to have a conversation with them. Tunataka kujua where did the rain start beating either of them or both of them? Because all started well. The guy has really struggled even in Qatar ndiye akuje huku. Then he comes to find out this funny thing happening. I want to invite him, nataka nianze na yeye. The reason hata nimewaita guys, tusipigane ama tukuwe na vurugu, ni tujue tu kweli hapa. Tunataka kujua kiini ya everything, what has been happening, who has been lying to who, and the reason and mode for lying. Na nitaanza na the victim of course, mkubwa. Maybe utanieleza huyu mke wako, maybe how did you start, how did you end up vile ulienda huko ukarudi, na how is everything tu vile vitu zimekuwa.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Nashukuru pia kwa kutupea hii chance. Huyu msichana mi nikimjua ndio tu nilikuwa naanza maisha. Nilikuwa nimetoka kuhostiwa na kazini yangu, nikaenda ku relocate Kitengela. Ilikuwa tu pali tu nimepata ka job kakushikilia tu ndio najijenga kama mwanaume.
Mm.
So dem akakuja kwa, nilikuwa kwako ka shop, akakuja hapo ndo nilimjulia, nikaona anakaa poa. Tukaanza tu tuka exchange numbers, tukaanza tu hivi tu venye kurushiana tu mistari. Kaenda kumpenda. Tulikuwa on and off until ikareach point fulani akaniambia ako na ball. So mi sikuruka, niliona kama mwanaume pambana na hali yangu. Nilikuwa na stress kidogo juu sikuwa na means ya kuwaprovidea vizuri yeye na huyo mtoto, hiyo boy. So kama mwanaume nikaamua tu wacha nitafute tafute, nilikuwa nafanya anything, kitu yoyote tu ningepata ndio niweze kuweka poa. Nilienda kwa hizi harakati tu za kutafuta tafuta, nikaenda kusikia pahali agent fulani alikuwa ana recruit security guards wa kwenda huko Qatar. Huyu agent akaniambia nitafute commission, nimtafutie 70K ndio tuende Qatar. Nikatafutilia hiyo do kwa familia, kwa mabeshte. Kwanza kuna beshte yangu fulani hapo so aliniokolea sana. Aliona, alikuwa ananiambia, hata kama uko na shida, hata kama mimi niko na shida, yako ni kubwa sana. Wewe jua venye utajenga familia yako sasa.
Juu imekupata. Haikuwa kitu planned, ilikuwa tu kitu imenipata tu. Unaona? So kutafutilia tafutilia tu do, nikaenda kuraise hiyo commission, nikapatana na ule agent. Huyu agent nilimalizana vitu za na passport na nini nini, tukaenda kwenda huko. Sasa kufika huko nikidhani mambo yangu sasa ni poa, nitapata job poa. Nilikuwa naambiwa salary ni 70K by then. But kufika huko tukapata hata haikuwa huko. Sasa tukageuziwa. Mimi na majamaa wengine tulikuwa nao pamoja hapo. Passport zetu zikachukuliwa, tukapelekwa sasa Dubai. Hata job haikuwa hata Qatar. Tukapelekwa Dubai sasa. Dubai sina passport. Sijui sasa ni ile hata umeachanishwa tu hivyo. Tukapewa job ingine hapo tu ya security guard bado. Lakini hata pay haikuwa venye walikuwa wanasema. Pay ilikuwa hadi almost half the amount. Walikuwa wanalipa mtu 30,000. Tunakaa kwa dormitories zingine hapo hata zimejaa tu makunguni. Yaani tulikula shida. Ziko na makunguni huko, tumefinyana. Na hiyo salary kadogo unapata ndio sasa ulikuwa expected kusaidia nayo familia yako back home. Kuna time sikuwa hata namuongelesha, nilikuwa umekosa venye yani umekula shida, umekosa venye hata utaface mtu. Kuna times hata nilikuwa nalia juu nimekosa kabisa, nimeona hapa siwezi msaidia. So zile times tulikuwa tunaongea na yeye, sikuwa nataka sana ajue nakula shida. Nilikuwa nataka kuwe na peace of mind poa, ndio pia aweze safe delivery, aweze pia kunilea familia yangu poa. So hizo days times namcall, nilikuwa tu tunapangana tu pole pole, ananiambia penye yako saa hii, na end up namtumia pesa. By then nilikuwa nalipwa 30,000. Nikamwambia atafute hadi kanyumba kapoa asisikie baridi juu alikuwa ameanza kuniambia kuna complications. Anasikia baridi, akona anapatapata ma issues tu hizi za mwanamke mwenye akiwa na mimba venye hukuwa. So dem kwa hizo harakati tu nikamwambia atafute nyumba, akaniambia amepata nyumba Kitengela ka one bedroom. Kamuuliza ni how much, akaniambia 15,000. I think alikuwa anadhani nalipwa vizuri, so sijui, lakini kamwambia ni sawa pia, huko ndo nataka mkae mkae. So unaona kwa salary yangu hata nikimpea hiyo rent, alafu nimtumie do ingine kidogo tu ya upkeep, nilikuwa nabaki na around 5,000 Kenyan shillings, lakini ikiwa kule ni kidogo sana. Na sasa hiyo ndio nilikuwa na survive nayo. Na hata mostly hata tulikuwa tunategemea hii chakula tunaitanga thank you thank you, ni ile unaenda mnaitiwa chakula imebaki ya wadosi sasa. Hiyo ndio mlikuwa mnapewa sasa. Ni ile chakula inapeangwa maumbwa hivyo. Sasa unasema thank you, hapo ndio inatokeanga. Nika survive tu nikimtumianga do, nikijuanga hali yao venye iko, wakaendelea tu kukua until ikafika point contract yangu sa ikaisha. Nika make arrangements. Bahati mzuri tukakuja tukarudi home, which nilikuwa naogopa sana juu sikuwa najua tunarudi lini. Nilikaa huko for a while. So after nimerudi tukapatana tena, kaona mtoto hadi amekuwa mkubwa, amekuwa mkubwa, si venye nilimwacha, wanakaa poa.
So in my mind nilikuwa najiambia at least nimetry my best, na from here henceforth sasa ni kazi sasa, at least itakuwa hata rahisi ni kumwangalia tu polepole nikijuanga what next. So after kukaa, nimekaa by the way hata sijakaa sana, ni mambo tu ya recently, a few months ago. Venye nilikuja, nilimpata alikuwa at that point ndio bado alikuwa anatoka toka sana. Kuna time hata aliniambia sai after kujua hiyo story ya huyu jamaa mwingine, ndio sasa nilikuwa naifikiria ina adapt kwa mind, najiambia na alikuwa anatoka toka sana, ananipea tu excuse, ananiambia naenda pahali anakaa. So I think hata nakumbuka kuna time aliniambia wanaenda mazishi ya mwalimu wao. I think hata labda walikuwa wanapatana na huyu jamaa by then. Hizi tu mavitu ndogo ndogo nikaona okay, hatuko the same venye tulikuwa tukianza, but ni sawa tu, nitang'ang'ana na unajua nimekaa mbali na yeye, ni kitu si mtu mwenye uliacha, mwenye si mtu familia, ni mtu unajaribu kurelearn, kuspark up hiyo love yenye mlikuwa nayo. Juu ilikuwa najua ilikuwa imefade pia. Hiyo time yote nimekuwa huku, unajua mtu una feel mapenzi saa zingine pia yupo. So ndo nikakuja hizo movements za kutoka toka nilikuwa nashuku kidogo, lakini singefanya kitu juu si mtu ati nimekuwa nikikaa na yeye for a while. So from there ndo sasa ile time tukapatana na yeye, akaniambia venye kumehappen, tukajua hiyo story venye imehappen sasa hivi.
Acha na niulize mkubwa juu mimi nilikupata hapo kwa text, which naamini maybe you believed or you know that this was or is your wife. Wewe story yako na yeye inaenda aje? Si side yako.
Side yangu mi nikipatana na huyu mrembo, hata nilikuwa nimetoka job usiku. So ilikuwa kitu saa 4:30, so nikaona mtu amekaa kwa veranda. So nikashindwa, huyu ni nani? So kusonga karibu kumulika nikapata analia. Ndo nikamuuliza akaniambia alikuwa anafanya, mi aliniambia by then alikuwa anafanya kazi ya house help but amefukuzwa mahali alikuwa. So mimi nikaona singemwacha hapo, nikamchukua tu nikaenda naye kwa nyumba. Hata bado sikuwa na vitu kwa nyumba, mattress nimeweka chini pale. So nikamuulizia, akanipigia story yake, nikaona nikimfukuza hakuna mahali angeenda. So nikahave tu kumhost, but with the time mimi tulikaa naye nikaona anani treat poa, sikuwa na dem. So nikaona she can make a good wife. So hivyo ndo tukaanza kudate na yeye. Na hiyo time nilikuwa nalipa pesa kidogo sana, so tukakaa na yeye around 2 month, month ya tatu hivi, nikafungiwa mlango na yeye. So nilishindwa vile nitafanya, nikamuulizia tutafanya nini juu landlord amefunga mlango na saizi vile naweza saidika hakuna. So akaniambia kuna auntie yake anaweza enda kwake, juu mimi by then kuna mjamaa alinipigia simu Mombasa, kuna kazi ilikuwa huko. So nikamwambia mimi acha niende Mombasa, wewe enda kwa auntie yako niende ning'ang'ane pale, nikipata do nitakutumia urent nyumba. So tukadepart ways hivyo, yeye akaenda kwa auntie yake, mimi nikaenda Mombasa. So kufika Mombasa mimi nilikuwa mgeni, naingia tu hivi kushuka kwa gari ndo hivyo simu yangu ikaenda. So nikang'ang'ana pale, uzuri huyo mjamaa nilikuwa naenda kwake alishaniambia mahali nimsubiri, akanichukua pale. So mimi hata nikirenew time nikanunua ile simu kadogo, ni yeye nilikuwa namngojea nipigie nipate namba juu sikuwa nimeshika namba yake. So nikakaa pale, hanipigii simu after kurenew line nini nini, nikaenda huko, Mungu akanibariki nilipata job poa. So siku moja nikiingia Facebook napata amenitext. So tukatextiana hapo ndo akanitumia namba. So vile alinitumia namba tukaongea ongea, nikamwambia mimi niko poa, nikamuuliza na wewe unaendeleaje, akaniambia hata mimi kuna kazi nilipata ya online ndo nafanya, hata nilitoka kwa auntie yangu, lakini nakaa nyumba single bado. Nikamwambia hapana, hakuna haja ukae single juu saizi napata do poa. That is after around, ilikuwa around 7 months. Akaniambia saizi, nikamwambia mimi niko poa, hakuna haja ukae hapo. So nikamwambia acha ni tu rent nyumba Juu na plan hata natafuta transfer naeza rudi Nairobi, huko side za Kitengela. So mi nikarudi Nairobi, tukachukua nyumba, tukaanza kuishi na yeye. Tukakaa tu vizuri, juu nikiwa huko, aliniambia, alikaa ndiye akaniambia ati hata kuna kitu sikukuambia, niko na surprise yako. So nikakuwa surprise, surprise gani? Akaniambia unajua ukienda nilikuwa na ball. Nikashtuka nikamuuliza mbona hukuniambia? Akaniambia hali yenye ulikuwa niliona wasiwasi uko nayo na nini, nikaona nikikuambia itakuwa stress kwako. Unajua kitu kaa hiyo kama mwanaume nikaona juu nilikuwa nampenda, nikaona ah, acha nikuje tu ni confirm kitu ananiambia. Na yenyewe ni ukweli nilipata alikuwa na ball. So nika have kutake responsibility kama baba, tukaanza kuishi na yeye. So tukakaa vizuri tu sikuona shida, but ikafika hapo katikati nikaona like ameanza kuchange. Unajua kuna vile dem atakutreat kwa nyumba. So vile alikuwa ananitreat nikaona imeanza kuchange na kuja kwa nyumba like ako kwa simu, ana chat. Ile mtu ataenda ananiambia food ziko kwa jikoni. So I'm like what is going on? So tukang'ang'ana na yeye tukakaa tu. Then mimi sasa job yangu ilikuwa ni ya kutoka, maybe naweza toka after 2 days narudi, unapata nikienda nisipompigia simu hapigi. Ile hata confirm ulifika poa hanipigi. So mi napiga tu simu juu ya mtoto tunashughulika tumeweka vizuri. So kukakaa mi nakuja kupata kuna time sasa nikamwambia juu ilikuja tukasukumana, yeye akaniambia nimpe break. Ati vile tumeshinda tumegombana na wewe naona unipatie break. So mi pia nilikuwa nataka peace of mind juu job mahali nafanya kazi niko na stress ukirudi kwa nyumba. So nikaamua, nikamuuliza unataka break ya, akaniambia mi nipatie break hata ya 3 months. I had to give her that break kulingana na vile alikuwa ananitreat pia. So kutoka mi nikaenda nikakaa, so ndo nikamwambia nilikuwa nimelose uncle yangu. So akaniambia nakuja burial, nikamwambia ukikuja burial kuja na mtoto juu hata nimekawia kumuona anisalimie. Ndio sasa kukakaa unaniita story ati huyu pia amekuja and I've known all this while nimekuwa nikitake responsibility kama baba, huyu ana chip in pia yeye ni baba mtoto. So mimi sielewi, mi ndo nimekuwa nikikaa na huyu mi sijaijua hata ana exist. Is when I've realized ako hapa anasema sijui ni bibi yake, but it's me who have been staying with mama na mtoto. Hata mtoto anajua mi ndo babake.
Hapa ni madam tuko na mbona umetrick wanaume wawili hivi? Who is the father of your kid?
Baba mtoto ni wewe, lakini mimi sikupenda kwangu. Sasa nilikuwa na ni vile mashida ilifikia mtu, sasa ikafanyika hivyo. Vile ulienda job, ilibidi nitafute mtu wa kunisaidia ili tuendelee na mtoto tuishi maisha mazuri. Mimi ningefanya aje?
Na unapenda nani kati ya hao wanaume?
Mi napenda huyu.
Na mbona umekaa na mimi hiyo time yote?
Kwani
Si ulikuwa unataka nifanye aje? Si wewe ndo baba mtoto.
sasa kwako ni baba wa mtoto anapenda. Sasa unayusu jamaa mani ama hujui kitu unataka?
Oi, mi napenda huyu kwanza.
Unajua kama unapenda huyu juu hata mimi kumedhani umekuwa ukinitumia. Mimi hata saizi nilipata dem mwingine. Vile uliniambia nikupe break, nilijua hizi vitu zote vile umeanza like ulikuwa na sijaijua hata yeye ni malaya, hata hakuna haja niongee na yeye.
Lakini ujue mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje? Kama unapenda huyu mtoto ni wangu aje?
Hapana, mtoto ni wako lakini.
Mi sitaki hizo story. In fact hata nitulie nifanye nini?
Hebu tulia bro kwanza. Kidogo tu. Mimi hata sina vita na wewe. Juu kama mwanaume mwenzangu, hapa mtu mwenye ako na makosa hata ni huyu. Mimi nilikuwa tu nataka kujua baba huyo mtoto ni nani.
Sikatai mimi niko huyu.
Umesema ni huyu.
Si ni huyu lakini mi nakupenda babe.
Mimi
Eh, mi nakupenda.
Siwezi kaa na mtoto mwenye mamake.
huwezi penda.
Unataka nichukue mtoto na wewe uende ukae na huyo?
Sichukue mtoto nikae na babe.
Mi saizi nimepata dem, kitu naweza kakwambia juu hata sijui kwa saizi hata siwezi amini unaniambia nini. Juu hata huyu mtoto ulitake time sana before niambie uko na. Mbona hukuniambia umepata ball?
Wewe hukuwa karibu na mimi ningefanya aje?
So hii time yote like nimekuwa nikikusupport hivi vyote. Huyu alikuwa anakutumianga pesa.
Yeye alinifulia.
Hizo do umekuwa ukifanyia nini?
Si unajua tuliachana miezi 3, sasa hiyo miezi 3 si ni yeye alikuwa anang'ang'ana na sisi.
Umeshinda kunililia kila wakati mamako amefanya nini? Like nimekuwa nikikutumia do unani waste, alafu nakuja kuniambia mtoto ni wangu.
Wewe jua mtoto ni wako.
Huyo mtoto wewe muone vile mtafanya na yeye, hakuna mahali.
Wewe jua mtoto ni wako baby, jue mimi nakupenda kwanza.
Acha niende mahali na yeye.
Mimi nakupenda.
Mi sitaki kusikia hiyo mambo.
Kwa nini sasa unataka nibaki na nani?
Baba mtoto ni huyo, baba mtoto ni huyo.
Sikatai, lakini ujue mimi nakupenda.
Unasema unanipenda na umefanya nilee mtoto wenyewe miaka 5. Mimi hata nimewasaidia, kazi yangu hapo imeisha.
Lakini baby huwezi fanya hivyo.
Hapana.
Acha nikwambie.
Kazi yangu hapo imeisha, nimewasaidia.
Si mtoto ako na baba, acha tuzae wa pili akuwe wako.
Nimewalelea mtoto miaka 5. Mi hata mnafaa tu mnanishukuru, mi nitajiendea tu zangu.
Hapana, usitoke hapa.
Sina ubaya na nyinyi. Huyo mtoto nilikuwa nimempenda sana, nilikuwa nimemchukua kama wangu, lakini mimi sitaki hiyo mambo yenu.
Sikiza kwanza. Si pia mimi nakupenda. Ah ah, sio hivyo baby. Si hakusiende.
Usinishike.
Ai, kwani nabaki peke yangu nayo ni nini?